Chapu jamani, twendeni tuongeni chapu. Timu
Bwana HASHIM IBWE under 17, mambo vipi kaka?
Fresh football.
Shwari. Bwana, dakika 90 umezionaje?
Mechi imeisha. Tumepoteza. Excuse me guys. Hey.
Mwacheni semaji jamani, mwacheni kwanza semaji azungumze.
Mchezo umemalizika salama, nafikiri ndo kitu cha kumshukuru Mungu kwanza. Hatuna injury yoyote ambayo tumeipata na kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye mchezo wenyewe husika. Fortunately tumecheza vizuri kwa nafasi yetu. Timu yetu imeimarika sana offensively, iko vizuri. Defensively tumekuwa bora, na kwa sababu kumebadilishwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanacheza eneo la nyuma, eneo la kati na eneo la juu. Lucky us, tunamfurahia kwanza Nasr Sadun. Amekuwa na wakati mzuri sana michezo mitatu iliyopita na leo mchezo wake wa kwanza mkubwa akiwa na Azam FC. Alikuwa fantastic. Lakini kubwa zaidi nafikiri ni wapongeze wenzetu kwa sababu kwanza wamekuja na namba kubwa ya wachezaji uwanjani ambayo hata sisi hatukuiona. But niwapongeze pia waamuzi kwa mchezo mzuri. Wamekuwa na mchezo mzuri sana, walikuwa fantastic, walikuwa fantastic sana.
Kabisa.
Yaani waamuzi leo walikuwa kwenye ubora wao. Ila sisi kama timu tumeona tunapokosea wapi na tumejifunza kutoka kwao leo. Hawa wanaokuja huko mbele wana vitu vingi sana vya kujifunza juu ya Azam FC na wao. Na uhakika somo ambalo tumetoka nalo kwenye huu mchezo hapa tunakwenda nao kwenye mchezo ujao na kila mtu atajua kwamba wanakwenda kukabiliana na timu ya aina gani.
Mashujaa huo.
Yes.
Sawa, lakini HASHIM IBWE, mmefungwa na Simba, lakini pia tulishuhudia Yanga pia iliwafunga kwenye ngao ya jamii. Ni kwamba timu hizi mbili mmezishindwa au kuna namna tu bado mnatengeneza timu?
Yeah. Simba leo acha washangilie kwa sababu wameteseka sana na sisi. Na mimi najua mpira uko hivyo. Yaani mpira huwa unakwenda kwa rotation, sio? Itafika wakati tutarudi kwenye fomu ambayo tulikuwa nayo na tuka kwenye ubora. Leo tumecheza vizuri sana. Nafikiri tumecheza vizuri kuliko nyakati zote ambazo tumewahi kushinda dhidi ya Simba. Tumecheza vizuri sana. Yaani tumepoteza mpira, I mean tumepoteza mchezo kwa matokeo ya uwanjani, lakini kwa namna ambavyo tumekuwa tukicheza, tumecheza kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahia kwamba mwalimu wetu na benchi lake linafanya kazi nzuri. Ni wiki mbili tu tangu amejiunga na timu nafikiri, na siku kadhaa timu yetu imekuwa improved, na kupata mechi ngumu kama hii kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana. But again, nawapongeza waamuzi, walikuwa kwenye wakati bora sana leo.
Sawa sawa, lakini HASHIM IBWE, tuzungumzie ubora wa Kamara. Jana tulizungumza hili ukaniambia kwamba Kamara si bora mpaka akutane na Azam FC.
Sawa.
Kauli umeibadilisha au bado unaendelea kukazia pale pale?
Kauli iko vile vile kwa sababu ukicheza na timu ambayo man of the match anakuwa kipa, una speculate vipi? Yaani unacheza na timu yenyewe imeshinda, waliofunga magoli uwanjani sio man of the match, man of the match keeper. Maana yake amekutana nayo, si ndio? Kwa hiyo kila timu ni bora mpaka ikutane na Azam Football Club. Huu ni nafikiri ni mchezo wa pili kwenye michezo yote mitano ambayo tumecheza. Timu pinzani inatoa golikipa kama mchezaji bora. Ni kwa sababu amewanusuru wenzao na vile ambavyo walikuwa wanapaswa kukutana navyo. Kwa hiyo tunachojivunia sisi ni timu bora ambayo tuko nayo. Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi tano za kwanza za ligi ambayo obvious ukiwa unaweka kwenye bucket list unajua kwamba ni mechi ngumu na lolote linaweza kutokea against Simba, against Yanga.
Na clean sheet imeharibiwa leo hapa na Simba.
Clean sheet, which is okay kwa sababu hata hivyo unajua golikipa wetu alikuwa majeruhi. Ana mechi karibu nne tangu tumeanza ligi mpaka leo alikuwa hajacheza mchezo wowote. Kwa hiyo amekutana nayo, amelazimishwa kufungwa, amefungwa. Ndio mpira ulivyo. Yani that's how football is. Ila sisi Azam Football Club tumejifunza.
Mmejifunza. Nataka
Hivi kwa baada ya mechi maana watu wengi wanakuposti sana. Sasa ulikuwa umevaa ule msuli hivi na hivi. Kwa wewe unaitafsiri vipi? Ni
Huo kwanza ngoja nikwambie, huo kwanza ni mtu kunishambulia kwa picha baada ya mchezo kuisha nikiwa nimepoteza. Mimi napenda hivyo. Mimi napenda hivyo. Kwanza inathibitisha ukubwa wa klabu ambayo tunaizungumzia, lakini pili inathibitisha kwamba huyo afisa habari wa hiyo klabu ni mtu mkubwa na ana ushawishi kiasi gani ndani ya mpira wa nchi yetu. Alafu mimi I am a man of football. Kabla ya kuanza nitakushambulia, kupiga maneno ya utani wa mpira wa miguu. Tukimaliza umeshinda mechi, nitakupa hongera zako ambazo unastahili na mwisho wa siku tutaendelea tu. Yaani ni maisha. Mpira ndo uko hivyo na kila kitu kiko hivyo kila siku. Kwa hiyo we'll just go with our thing. Tutaendelea kupambana na sisi. Tumepoteza mechi ya kwanza. Sawa. Tuna alama ngapi mpaka sasa hivi kwenye msimamo?
Tumeshinda mechi mbili, tumesare mechi mbili, tuna alama 8. Nani ananisearch? Kuna mtu ananisearch?
Jamani, vipi jamani, mwacheni semaji jamani.
Na mimi nafasi niongee. Kuna mtu ananisearch mfukoni, alafu sitaki kugeuka itakuja kuwa shida hapa. Umeelewa sijui? Ndio mpira wetu ulivyo. And sisi Azam Football Club tutaendelea na nyakati zetu kwa ubora wetu, tutaendelea kuimarisha timu yetu. We'll just go. Tunawapongeza Simba, wameshinda leo mechi, wamestahili kushinda.
Tumalize na hili semaji. Ule msimu uliotamatika raundi ya awali umetoa sare. Lakini mwaka huu raundi ya awali tu wamewafika. Unakubali mwaka huu Simba ni bora kuliko nyinyi?
No. No. Kushinda mechi kwa sababu umefungwa na hiyo timu bora mara moja ni kitu ambacho kinabadilika. Kwa mfano, msimu uliopita raundi ya pili tulikuwa kwenye form na tulikuwa bora kuliko wao, lakini tulifungwa magoli 3. Does that mean kwamba walikuwa bora kuliko sisi? Tungemaliza kwenye nafasi ya juu kuliko wao, manake wao wangemaliza juu yetu sisi kama wangekuwa bora zaidi yetu. Kwa hiyo last season wao walitufunga tukiwa kwenye ubora na ni jambo ambalo lilituumiza sana, sio? Msimu huu tumekutana wote tukiwa 50 kwa 50, kila timu ikiwa na kikosi ambacho ni bora kwa upande wake. Fortunately wao wameshinda, wamepata nafasi. Kwa hiyo haiprove kwamba wao ni bora kuliko sisi. Wao wamekuwa bora wa siku. Wao wamekuwa bora wa siku, wamekuwa bora wa mechi, na ni kitu ambacho sisi kama timu tunawapongeza kwa sababu sisi ni watu wa mpira wa miguu. Always tunafanya hivi. Ukija vibaya tutakutania, ukishinda mechi tutakupongeza, ukifungwa mechi tutakuzomea. Na utaratibu wa mpira wetu.
Sawa sawa, semaji, shukrani.